Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, wapendwa dada zangu, Kalumna na Kanyanyazi, omukama mulungi obude bona. Wazo letu la leo, je, umewaombea? Je, umewaombea? Naomba turudie, je, umewaombea? Mathayo sura ya 5 tunaambiwa heri wenye moyo safi watamuona Mungu. Heri wenye moyo safi watamuona Mungu. Kuona kuna maanisha kitu kikubwa. Mtu ukiwa unamdai ama amekuahidi pesa, anasema nione kesho. Nione kesho. Ina maana unafikia hata mifuko yake. Nione. Kwa hiyo watamuona Mungu, watapata mambo makubwa, watapata baraka kubwa. Heri wenye moyo safi. Lakini kuna ambao hawana moyo safi, si wabaya sana kwenda motoni, si wazuri sana kwenda mbinguni, au wako toharani. Leo hii ni siku ya kuwaombea marehemu wote. Wengine waliaga dunia hawakuzikwa Kristo, muda ukuwepo. Wengine walikufa maji, wengine ni ajali. Leo tumekuja kuwaombea wote. Na swali langu, je, umewaombea? Muulize jirani yako, je, umewaombea? Tunasoma katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya kwanza mstari wa 11. Kwa hiyo twawaombea ninyi siku zote, ili Mungu wetu awahesabu kuwa mmestahili. Kwa hiyo lengo la kwanza, kuna mtoto mmoja alikuwa anapita makaburini. Palikuwa na njia, watu wameweka njia ya kupita katikati ya makaburi. Mwanaume mmoja akamuuliza mtoto jioni, wewe uogopi kupita makaburini? Akasema nyumbani ni upande wa pili. Nyumbani ni upande wa pili. Kwa hiyo na sisi nyumbani ni upande wa pili. Mwambie jirani yako, nyumbani ni upande wa pili. Upande wa pili mbinguni. Kwa hiyo lengo wafike upande wa pili. Lengo wafike nyumbani upande wa pili ambapo ni mbinguni. Meli ikitoka Bukoba tunasema meli imeenda. Walioko Mwanza, meli imeingia. Tunapomwaga mtu tunamwita mwenda zake, ameenda. Mbinguni wanasema ameingia. Lakini meli huwa inapitia Kemondo kutafuta mzigo wa avocado, mzigo wa ndizi kali ebijoge, mzigo wa vitu vingine vingi. Kwa hiyo inaweza ikachelewa ama ikawahi kutegemea na mzigo. Na mtu anaweza akakaa huko toharani kutegemea na mzigo ulivyo. Mzigo ulivyo wa dhambi alizozitenda. Kwa hiyo tumekuja kuwaombea watakaswe, ili wapunguziwe ule mzigo. Hawana macho ya kutazama vitabu kujiombea, hawana miguu ya kwenda kanisani, hawana ulimi wa kuomba Mungu awahurumie. Sisi tuna ndimi, sisi tuna miguu, sisi na macho, tumekuja kuwaombea. Muulize jirani yako, je, umewaombea? Lengo la pili, wastahilishwe. Wastahilishwe. Huenda kuna mambo ambayo hawakuyafanya. Yesu alikuwa anasema nina njaa, nilikuwa na njaa ukanilisha, nilikuwa na kiu ukaninywesha. Lakini maswali yanaendelea. Hiyo ni sample ya maswali. Nilikuwa natengeneza mlango ukanichakachua, watengeneza kabati ukatumia mbao mbaya, watengeneza mlango kuweka gundi. Maswali yanaendelea. Hayaishii hapo. Lakini cha ajabu, maswali yanayoulizwa ni yale ambayo yako chini ya uwezo wetu. Nilikuwa kifungoni ukaja kunitembelea, hajasema ukanitoa gerezani, ukaja kunitembelea. Kutoka gerezani ni swala la hakimu, jaji, maadvocate na msamaha wa rais. Hajalisema hilo, anakwambia ulikuja kunitembelea au haukuja kunitembelea.
Nilikuwa mgonjwa, hajasema ukaniponya. Akasema umekuja kunitembelea, we si daktari. Kwa hiyo anavyovitaja ni vile ambavyo viko chini ya uwezo wetu. Sasa huenda hao walioaga dunia tunahitaji kuwaombea wastahilishwe. Hadithi inavyokuwa nzuri sana, nzuri sana, wanaikatiza, wanasema itaendelea toleo lijalo. Ni wangapi wanatazama hadithi za Waturuki, za Ottoman, za Osman? Kuna watu wanaotazama hadithi za Waturuki zinazoanza saa 4 na Jumapili na nini? Kuna wanaotazama? Mimi natazama najifunza. Lakini kuna mara ikifika saa 4 mchezo umeisha. Yaani unaona walipofikia sijui ilikuwaje kwa Osman. Unakaa moyo unadunda, unaongojea Jumatatu itafika lini? Ndivyo ilivyo katika maisha. Hadithi inapokuwa nzuri wakati fulani Mungu anaikatiza. Jana nilienda kumwombea kijana Kigaze aliaga dunia kule Afrika ya Kusini. Anaitwa Francis Mugisha. Yaani ndiye alikuwa amewajengea wazazi nyumba, amewawekea umeme, amesaidia majirani. Cha. Mungu akamchukua. Mungu akamchukua. Ndivyo hadithi ya maisha yetu ilivyo. Na ni kama hadithi anaandika itaendelea toleo lijalo. Toleo lijalo limehaririwa vizuri, toleo lijalo ni zuri. Kwa hiyo tumekuja kuwaombea wastahilishwe katika toleo lijalo. Kuna wakati Yesu alikuwa anatibu watu kwenye nyumba, watu wamejaa, kuna umati, wakaleta mgonjwa, labda alikuwa ameparalyze, labda alikuwa na polio, ajiwezi, wakatoboa darini wakamteremsha. Biblia inasema alipoona imani yao akamponya. Alipoona imani yao akamponya. Leo Mungu atakapoona imani yetu sisi tunaowaombea walioaga dunia, mambo yao yanapita. Waende mbinguni wasiende, wale vya Mungu wasile vya Mungu. Anaposikia kilio chetu, anaposikia sala zetu, mambo yao yanapita, wanastahilishwa. La tatu, wahesabiwe. Tunasoma kitabu cha waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya kwanza mstari wa 11. Kwa hiyo twawaombea ninyi siku zote ili Mungu wetu awahesabu kuwa mmestahili, awastahilishe, waingie kwenye kitabu cha uzima. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 5, katika kitabu cha uzima. Ufunuo sura ya 17 mstari wa 8, wasioandikwa majina yao katika kitabu. Tuombe Mungu awaandike katika kile kitabu chake kikubwa. Kuna mtu aliaga dunia, kakutana na Petro geitini kule. Petro akasema ngoja niangalie upiti tu kwanza, tuna cheki kwenye kitabu cha uzima. Akaangalia akasema, unaitwa nani? Jina lake alipo. Nimetazama alphabetically alipo. Sema tazama kwenye index huku. Tazama. Sema Petro, tazama wanaoenda toharani. Tazama. Sioni jina lako. Sasa Petro, naenda wapi? Motoni. Sema Petro, sikufanya lolote, kwa nini niende motoni? Sema kwa vile ukufanya lolote. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwa nini nimekosa mno? Kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Hapo hapo kwa kutotimiza wajibu. Ujaloga, ujaiba, ujasengenya, ujazini, lakini hujatimiza wajibu. Wajibu wako kwa Mungu, hujalipa zaka. Hujaiba lakini hujalipa zaka. Hujamsaidia mtu kumuonya ajuna kanonya ajuna kacharara. Anayemsaidia ndege anamsaidia wakati ana nguvu za kupaa. Hujaiba lakini hujamuonya toka mtati ile. Sasa tufanye nini? Mambo matano haraka haraka. Jambo la kwanza, kutembelea makaburi.